Mtazamaji wa Bunge TV, bila shaka wewe ni mzima, ni kukaribishe tena katika kipindi cha Jimbo Langu, na leo nimepata fursa ya kuzungumza na Mheshimiwa Simon Songe ambaye ni mbunge kutoka jimbo la Busega mkoani Simiyu. Karibu sana katika kipindi cha Jimbo Langu.
Asante sana.
Sasa leo tunaliangazia jimbo lako.
Asante sana. Asante sana.
Embu toa sifa kidogo ya jimbo la Busega. Kuna wawekezaji wanatutazama wanatamani kufahamu kuna fursa gani za uwekezaji pale Busega.
Niseme tu jambo moja kwamba katika jimbo letu la Busega, kwanza niseme liko katika mkoa wa Simiyu, na jimbo letu la Busega kuna fursa nyingi za uwekezaji. Kwanza ni wilaya iliyo karibu na ziwa. Tukizungumza wilaya za mkoa wa Simiyu palipo na ziwa ni wilaya pekee ya Busega. Kwa hiyo shughuli ambazo tunaweza kusema za uwekezaji pale ni kilimo. Na kwa sababu tuna ziwa, kwa hiyo kilimo cha umwagiliaji kinaweza kuwa ni moja ya fursa kubwa sana kwa wawekezaji. Kwa mimi niseme kwamba eneo hilo ni eneo moja wapo ambalo tunaendelea kuwakaribisha wawekezaji ili waweze kuinvest kwenye kilimo cha umwagiliaji kwa sababu tuko karibu na ziwa. Lakini pamoja na hayo, tuna mbuga za utalii pale, tuna Serengeti ambako kuna mageti ya Serengeti, lakini pia tuna Kijereshi kule kuna mbuga za utalii. Kwa hiyo sehemu mojawapo ya kuwakaribisha wawekezaji ni kujenga mahoteli makubwa ili waweze kuwekeza katika mahoteli ili tunapopata watalii waweze kupata sehemu za kulala. Waachane sasa na kusubiri waende kalale Karatu, waende kalale Arusha, waende kalale mle Serengeti. Kama utakuwa na hoteli nzuri ambazo wawekezaji wetu watakuwa wamewekeza maeneo husika, basi watalii watakuwa wanakuja kufikia mahala pale na wananchi wataendelea kupata kipato.
Na mtazamaji wa Bunge TV, hizo ndo fursa ambazo tumeelezwa. Kwa hiyo kama una uwezo unaweza ukazichangamkia ukaenda kuwekeza na ukaweza kupata mafanikio. Maanake tunatamani kila Mtanzania aweze kutajirika kupitia rasilimali ambazo ziko nchini mwake. Sasa tuangalie swala la huduma za kijamii. Najua wananchi wengi huwa wana changamoto za upatikanaji wa huduma za kijamii, na najua hata wakati wa kampeni mara nyingi huwa mnasema tutaleta maji, tutaleta barabara, ndio vitu ambavyo tunajua ni kipaumbele cha mwananchi. Katika jimbo lako swala la elimu likoje? Sekta ya elimu ikoje? Miundombinu ya madarasa ikoje? Inatosheleza? Maana kuna wakati unakuta wanafunzi wengi zaidi ya 100 wanakaa kwenye chumba kimoja cha darasa, wakati sera ya elimu inaelekeza ni wanafunzi 40 kwa chumba kimoja cha darasa. Hali ikoje kwenye jimbo lako?
Jimbo langu kwa sasa naweza kusema hali imekuwa nzuri, hasa hasa katika upande wa sekondari, kwa sababu hivi karibuni nafikiri kwa mwezi wa 11 mwaka jana tulipokea fedha za COVID ambazo zilikuwa ni mkopo. Mnavyokumbuka tulipata trilioni 1.3, na sisi kwenye jimbo letu la Busega tulipata bilioni 1 na milioni 900 ambapo tulijenga madarasa 95. Madarasa haya yamekuwa ni sehemu ambayo imewasaidia sana wananchi kupunguza msongamano mkubwa kwenye madarasa, kwa sababu shule nyingi tulizipelekea madarasa haya. Kuna shule zilipata madarasa 14, kuna shule zilipata madarasa 12, 10 na mengine kulingana na uhitaji uliokuwepo, kwa sababu sisi uhitaji wetu ulikuwa ni madarasa 90 kwa shule za sekondari na tulipata fedha zote. Kwa hiyo eneo hili la madarasa kwa kweli hatuwezi kulizungumza tena, limeshakuwa sio tatizo kwa jimbo letu la Busega katika shule za sekondari. Lakini tulipata milioni 100 kwa ajili ya shule shikizi, shule ya msingi ambayo ilikuwa na shida, tukaipelekea madarasa 5 na yote yameshakamilika, na sasa shule ile imeshafunguliwa kwa sababu hapo awali ilikuwa shule shikizi. Tatizo ambalo bado tunalo ni shule za msingi, hasa zile za zamani, miundombinu yake kwa kweli imechakaa, na nishukuru kwamba kwenye bajeti ya mwaka huu tumepata fedha zaidi ya milioni 180 tumeweka kwenye mpango kwa ajili ya kuziboresha zile shule za msingi za zamani ambazo miundombinu yake imechakaa sana. Kwa hiyo niseme tuna shule kadhaa ambao kwa kweli nikubali kwamba na nikili kwamba miundombinu yake ni chakavu, lakini kwa sababu tumepata hizi fedha ambazo tumeziingiza kwenye bajeti hii ya mwaka wa fedha 2022/23, ni imani yangu kwamba shule zile sasa tunaenda kuboresha miundombinu yake. Lakini bado kwa kweli kwenye eneo la shule za msingi tunahitaji kuongeza nguvu ili zile shule ambazo zina shida miundombinu basi ziendelee kuwa salama kwa ajili ya watoto wetu.
Ukiwa sasa kama mwakilishi wa wananchi ambao wamekupa dhamana na ninafahamu kwamba watakuwa wanakusikiliza zaidi, kuna changamoto hiyo serikali imejitahidi kufanya kwa pale ambako yenyewe imefikia. Pengine kuna jitihada za kuwahamasisha wanajimbo lako sasa Busega pale nao wakaweza kuishika mkono serikali kwa pamoja ili mambo yakaenda sawa.
Kwanza niseme nipongeze sana wananchi wa jimbo la Busega. Moja ya wananchi ambao wanajitolea sana katika ujenzi wa shule na miundombinu ya shule zetu za msingi na sekondari ni pamoja na wananchi wangu wa jimbo la Busega, kwa sababu wanapoona tatizo hawasubiri serikali. Wameweza kuanzisha majengo mbalimbali na serikali imekuja kuyamalizia, kuyaezeka. Tuna majengo mengi, tukipata muda tukatembelea katika jimbo la Busega utaona namna wananchi walivyojitolea, na hata hizi shule ambazo nimezisema kwamba ni shule za zamani ambao miundombinu yake si mzuri, sio kwamba na sisi tumesimama, tayari wananchi wameshaanza kunyanyua majengo na hata hivi karibuni kuna shule ya msingi kule Mwagindi. Baadhi ya majengo yalianguka na tukaifunga kuitumia kwa muda, lakini wananchi tayari walishajenga majengo yao mawili, tayari tumepata fedha milioni 25 tumepeleka kule. Kwa hiyo nina imani na wananchi wangu kwamba wanajitolea kwa kina na wanafanya kazi nzuri katika majitoleo. Na mimi kama mbunge nimekuwa nikisupport muda mwingine kwa fedha za mfuko wa jimbo zikipatikana tunapeleka kwenye elimu kuwasaidia kuunga nguvu za wananchi wetu. Lakini nikipata angalau kidogo kwenye mshahara tumekuwa tukisaidia walau wananchi wetu kuwasupport kwa kazi kubwa ambayo wanafahamu. Ninajua wanapitia michango, wanakubaliana michango kwenye jamii, wanachanga na muda mwingine wanajinyima vyakula na vitu vingine kwa ajili ya kuwasaidia watoto. Na wanapowasaidia watoto, sisi kama serikali, sisi kama wawakilishi wao tunafurahi na kuendelea kuwapa support.
Mpango wa serikali ni kila kijiji kiwe na zahanati. Nyie pale Busega mna vijiji 59 na mna zahanati 23. Pengine nini sasa wewe unafanya jitihada zako kuhakikisha kwamba sasa kila kijiji kinakuwa na zahanati?
Na kwanza tunaendelea kuhamasisha wananchi wetu. Tunaendelea kuhamasisha kwa ajili ya kuanzisha, kuibua miradi ya zahanati. Serikali imekuwa ikileta fedha kwa ajili ya kukamilisha majengo, maboma ya zahanati ambayo tayari yameshaezekwa. Mimi kama nilivyosema kwenye elimu kwamba wananchi wetu wamekuwa na majitoleo makubwa sana kwenye mambo ya kijamii. Navyozungumza sasa tayari tumepata milioni 150 ambazo zinaenda kukamilisha majengo mengine matatu yaliyopo, na fedha hizi milioni 50 zinaenda kule Imalamate ambako tayari kuna jengo la zahanati, kwa hiyo tunaenda kulikamilisha. Lakini milioni 50 zingine zitaenda kule Busami kata ya Badugu ambako na kwenyewe tunaenda kukamilisha jengo la zahanati ambalo lipo, wananchi walishaibua, wameshamaliza boma. Sasa tunapeleka milioni 50 kwa ajili ya kulianzisha. Lakini pia tunapeleka kule kata ya Kiloleli na kwenyewe kuna jengo la zahanati ambalo tayari limeshaanzishwa kule Ihale, tunaenda kulimaliza na yenyewe tunapeleka milioni 50. Lakini tayari sasa hivi tunavyozungumza, mimi kijiji changu ninachotoka kama mbunge hapakuwa na zahanati. Sasa tumeshaanzisha zahanati na wameshaanza ujenzi. Tulipata marafiki wakatuchangia zaidi ya milioni 15. Na mimi kama mbunge pia tulisupport pale zaidi ya mifuko ya simenti 200 kwa ajili ya kuanzisha zahanati, na sasa wanajenga. Kwa hiyo ni tunavyozungumza, mwakani tutakuwa tumeshamaliza boma na pale tutaiomba serikali tupeleke milioni 50 kwa ajili ya kumaliza lile jengo. Lakini bado tuna kule Jisesa tayari wameshamaliza jengo lao na tayari tumeshapeleka bati kule za mfuko wa jimbo. Mwaka juzi walipeleka mabati 110, lakini tuna imani kabisa mwakani tutapeleka fedha hizi milioni 50 ambazo tutapata kutoka serikalini uweze kukamilisha lile jengo. Na kule Chabutwa kata ya Mkula na kwenyewe kuna jengo na juzi kwenye mfuko wa jimbo tumepeleka milioni 10 ili tuweze kulikamilisha, na itakapokamilika, kwa sababu bajeti yake kulikamilisha ile ni milioni 24 na mfuko wa jimbo tumepeleka milioni 10. Kwa hiyo bado milioni 14 tumeshakubaliana na ofisi ya mkurugenzi kama watapata kwenye fedha za ndani tuweze kulikamilisha. Kwa hiyo na kwenyewe tutamaliza. Yapo majengo ambayo sasa yanaendelea. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kama tulikuwa na 23 tukimaliza hizi tatu tutakuwa na 26, na kuna majengo hapa yanaendelea, naamini hayatapungua matano. Tukiyakamilisha na yenyewe tutakuwa na 31. Na tuna imani katika vijiji 59 tutakuwa tumeendelea kupunguza. Na mimi katika wakati wangu wa uongozi natamani walau tuwe na vijiji zaidi ya 40 ambao vitakuwa na zahanati.
Kuwa na zahanati ni swala moja, lakini sasa hizo zahanati zikawa zinaweza kutoa huduma bora na zikawa na vifaa tiba, lakini na watendaji, hilo ni swala lingine.
Tumekuwa tukisikia wananchi wamefikiwa na zahanati, wana vituo vya afya, lakini sasa vinakuwa havina vile vitu muhimu vinavyohitajika. Wanakosa huduma bora kwa sababu watendaji ni wachache, lakini pia hata vifaa tiba vyenyewe havipatikani. Sasa wakati mwingine nawaza kuliko kulazimisha kwamba kila kijiji kiwe na zahanati, hamwezi mkajikita kwenye zahanati chache alafu mkahakikisha sasa vile vitu muhimu vinakuwa vinapatikana, ili hata wananchi wa vijiji vingine wanaweza wakatumia zahanati ya kijiji kingine, lakini kiwe sasa na watumishi wa kutosha, vifaa tiba vya kutosha.
Mimi ninachoweza kuzungumza kwanza hapa, cha kwanza ni kusogeza huduma kwa wananchi, kwa sababu tunatamani mwananchi asisafiri umbali mrefu. Tunapoona muda mwingine tunakuwa na vifo vya mama wajawazito, tukitafuta sababu, muda mwingine tunaona kwamba sababu kubwa ni kwa sababu ya kutokuwepo na huduma ya afya kwenye eneo ambalo mama yupo. Unakuta mama anasafiri umbali mrefu kutoka pale alipokwenda kwenye kijiji kingine ambacho kina zahanati au kituo cha afya, unajikuta ni takriban kilomita 10. Sasa hili nalo limekuwa ni tatizo. Kwa hiyo tunavyokuwa tuna plani kupunguza vifo vya mama wajawazito ni pamoja na kuwasogezea huduma ya zahanati kwenye vijiji ambavyo wapo. Cha msingi ni kwamba tukubaliane kwamba pamoja na kwamba tunasogeza zahanati kwenye vijiji ambavyo wananchi wapo. Sasa jukumu lingine ambalo naiomba serikali yangu ni kuhakikisha kwamba tunapata vifaa tiba kupeleka kwenye zahanati zetu. Tukipeleka kwenye zahanati zetu vifaa tiba, maana yake kwamba mwananchi sasa atapata huduma iliyo salama. Lakini niseme kwamba pia zahanati ina level ya huduma, kwamba huduma fulani zinapatikana kwenye zahanati. Tunaweza kuwa tunaona kwamba tunahitaji vifaa vikubwa halafu tunazungumzia zahanati. Hapana. Zahanati nayo ina huduma inazotoa na vifaa vyake vya kawaida kwenye zahanati husika. Kwa mimi niseme tu kwamba kwanza tusogeze zahanati kwa wananchi wetu, lakini swala la vifaa tiba na lenyewe lazima tukubali kwamba serikali ilibebe kwa mtazamo chanya ili au yes, ni kweli,
Au viende kwa pamoja, maanake kuleta jengo haiwezi kusaidia sana. Hata mama mjamzito akipata matatizo, lakini hakuna mtumishi wa kumsaidia pale.
ni kweli nikubaliane na wewe kabisa kwamba pale tunapokuwa tunaelekea kukamilisha sasa zahanati zetu, basi tuwe na jitihada kubwa kabisa serikali ya kupeleka vifaa tiba. Hili ambalo umelisema ninaweza kukubaliana nalo kwenye mfumo wa vituo vya afya. Hili naweza nikakubali kwamba sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema kila kata iwe na kituo cha afya, lakini ni lazima tukubali kwamba kata zote tuna kata zaidi ya 3900 kama sikosei, na kata zote zikiwa na vituo vya afya, kunaweza kuwa na changamoto ya watumishi pamoja na vifaa. Kwa hili ambalo sasa umelisema, tukienda kwenye level ya vituo vya afya tunaweza tukakubali kwamba sio kila kata iwe na kituo cha afya. Tunaweza kuwa na kata za kimkakati kwamba vituo vya afya labda vitano, no sorry, zahanati labda tano au zahanati sita kuwe na kituo cha afya kimoja ambacho inaweza kuwa labda kwenye kata labda mbili au kata tatu. Unajikuta kwamba kama kata mbili tunaweka kituo cha afya kwenye senta mojawapo ya kata hizi tatu, ina maana tunakuwa na eneo la kimkakati kwamba kama zahanati zinazozunguka kata husika vitalemewa au vitahitaji kuwa na lifelo, basi zipeleke kwenye kituo cha afya ambacho kiko kwenye kata angalau mbili au tatu. Hii itatusaidia kuwa na vifaa vingi kwenye kituo cha afya husika, kuwa na watumishi wengi kwenye vituo vya afya, kituo cha afya ambacho tumekiweka kama kituo cha kimkakati. Hili naweza nikakubaliana na wewe kabisa kwamba kwenye kituo cha afya sioni sababu sana ya kuwa na kila kata kituo cha afya, isipokuwa tunakuwa na kata ya kata fulani za kimkakati zinashare kituo cha afya kimoja ambacho sasa kinakuwa na vifaa vyote, vinakuwa na watumishi wa kutosha kwenye eneo husika ili kutoa huduma bora kwa wananchi wetu.
Kwa wananchi. Haya, hiyo ni sekta ya afya ambayo imekuwa pia na changamoto sana kwa wananchi. Sekta nyingine ni sekta ya maji, na adhma ya serikali yetu ni kumtua mama ndoo kichwani. Lakini katika jimbo lako kuna vijiji ambavyo havijawahi kuona maji tangu nchi hii inapata uhuru. Pengine nini ambacho unapambana nacho kuhakikisha Wanabusega wote wananufaika na huduma ya maji na mama ndoo inatuliwa kichwani anakuwa anapata maji karibu?
Ni kweli nikubaliana na wewe kwamba kuna baadhi ya vijiji vina shida ya maji kwenye jimbo letu la Busega, lakini kabla sijaenda sana huko lazima nishukuru. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kwa kweli tumepata fedha nyingi kwa ajili ya maji kwenye jimbo letu la Busega. Tulikuwa na miradi ambayo ilikuwa haijakamilika. Kwa mfano pale Nyashimo, kata ya Nyashimo, Kulikuwa na mradi umeanza mpaka 2020 ulikuwa bado haujakamilika na sasa umekamilika tunavyozungumza, na wananchi wanazidi kupata maji. Na kule Kiloleli pia kulikuwa na mradi ambao pia ulikuwa hujakamilika na kwenyewe sasa tunavyozungumza umekamilika. Tulipata fedha za serikali, Mheshimiwa Rais alituletea fedha, miradi hii sasa imekamilika. Lakini kulikuwa na mradi kule Lamadi tulipata bilioni 12 na ule mradi ule sasa umekamilika na una supply maji katika kata nzima ya Lamadi. Lakini pia tunaufanyia extension, tumepata fedha bilioni 2 na milioni 11 kwenda Mkula kata nyingine, na kwenyewe sasa tunavyozungumza wamenipa taarifa jana kwamba sasa wana test pump kupandisha maji kwenye tenki. Kwa hiyo ni imani yangu ndani ya mwezi huu wananchi wa mkoa wanaanza kupata maji. Lakini hivi karibuni tulipata fedha za COVID milioni 393.6 kule kata ya Badugu, na kwenyewe ni imani yangu mpaka mwezi wa 6 wataanza kupata maji wananchi wa pale, kwa sababu siku moja nilienda kulala msiba mmoja nikiwa mbunge kule Badugu, nilikupata maji ya kuoga. Toka hapo nikaanza kusema hapa ni shida. Nilivyokutana na waziri wa maji nikamwambia, brother, hamna namna, lazima tupate fedha kwa ajili ya kupeleka kwenye kile kijiji. Na bahati nzuri tulipopata fedha za COVID, kwa sehemu ya kwanza ambayo tulipeleka ni pale milioni 393 kama nilivyosema hapo awali. Ninajua 2020 upatikanaji wa maji safi na salama katika jimbo la Busega ulikuwa asilimia 39.2. Tunavyozungumza leo 2022 upatikanaji wa maji katika jimbo la Busega, maji safi na salama kwa wananchi ni asilimia 63. Hii ni hatua nzuri, lazima tuipongeze serikali sana ya awamu ya 6 kwa jukumu kubwa ambalo imefanya na wananchi wetu wanapata maji. Zipo changamoto chache kwa wananchi. Kwa mfano tunavyozungumza sasa hivi kule kata yetu ya Nyaruhande bado kuna shida kubwa ya maji, lakini tayari tumepata fedha bilioni 1 na milioni 40 kwa ajili ya kutengeneza kujenga tenki kubwa litakalopata maji kutoka kwenye mradi wa Kiloleli. Tutapeleka maji kwenye ile tenki kule ambalo jengo kule Irumia. Tutakapojenga kule Irumia hili tenki ambalo sasa tumeshapata mkandarasi, baada ya kulijenga hili tenki litapata maji mengi na maji haya yataenda kwenye kata ya Nyaruhanda ambako ina vijiji vitatu na vijiji vile vitapata maji. Si kwamba vipati maji, kuna visima, lakini kulingana na wananchi walioko pale bado changamoto ni ipo. Na sehemu zingine ambazo bado na changamoto ni kata ya Igarukilo, bado tuna shida kule Mwamagigisi, bado tuna shida kule Runala. Tayari nimeshawasilisha pendekezo kwa Mheshimiwa Waziri walau tupate visima tunapokuwa tunasubiri miradi mikubwa ya maji, walau tupate visima kwa wananchi wetu ambao bado hawajapata maji. Tuna shida pia Mwahwenge kule kata ya Imalamate, na kwenyewe bado kuna shida ya maji. Tuna shida nyingine pale Mwamigongwa kata yetu ya Malili, na penyewe bado kuna shida ya maji. Lakini hivi majuzi nimeuliza bungeni hapa swali la nyongeza kwa Mheshimiwa Waziri wa Maji na juu ya mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria ambao utasupply maji katika mkoa mzima wa Simiyu, katika wilaya yetu ya Busega, wilaya ya Bariadi, wilaya ya Itilima, wilaya ya Meatu na wilaya ya Maswa. Mradi huu utagharimu zaidi ya bilioni 444. Najua upembuzi yakinifu ulishakamilika na nishukuru serikali kwa mwaka wa fedha 2021/22 tayari imelipa fidia kwa wananchi ambao mradi utapita. Na jimboni kwangu wananchi walishalipwa fidia, na pamoja na hayo jimbo letu litanufaika na vijiji 42 kwenye mradi huu mkubwa. Na juzi waziri ametuahidi kwamba serikali kupitia wafadhili wa Ujerumani wameshakubali kuleta bilioni 400 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Kwa hiyo ni imani yangu kabisa kwamba katika miaka michache ijayo tatizo la maji litakuwa historia kwa mkoa wetu wa Simiyu na hasa Busega. Busega kwa nini tunasema itakuwa historia? Kwa sababu sisi ndio wenye chanzo, sisi ndio wenye ziwa. Busega ndiko ambako kuna ziwa Victoria.
So ile penye miti hapana wajenzi.
Wajenzi wapo kwa sababu ni tenki kubwa ambalo litasupply maji ya mkoa linajengwa Busega. Tenki kubwa sana litajengwa pale Rwangwe, na ni imani yangu kwamba sisi kwa sababu ndio wenye mradi, sisi kwa sababu ndio wenye chanzo, vijiji vyetu vyote 42 vitapata maji, na vile vijiji ambavyo tunavizungumza ndivyo ambavyo sasa hivi vinaathirika, na vitakapopata maji itakuwa ni historia. Lakini tuna habari njema nyingine. Tumepata mradi mwingine wa bilioni 6 pale kwenye kata yetu ya Kabita.
Kata ya Kabita tumepita kwenye budget, tumepangiwa bilioni 6 na kwa kwanza tutapata bilioni 1 na milioni 900 kwa ajili ya kuanza mradi huu. Huu mradi sasa utasaidiana na ule mradi mkubwa ambao nimeueleza pale awali. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tatizo litakuwa dogo.
Litakuwa historia.
Litakuwa historia.
Kwa kuhitimisha mazungumzo haya, inavyoonekana sasa katika jimbo lako la Busega miradi mingi ya maendeleo inaendelea. Sasa mimi swali langu ni dogo tu. Wakandarasi wengi wanapewa kazi ya kufanya ile miradi, lakini mwisho wa siku tutasikia ripoti kwenye vyombo vya habari, mradi haujakamilika kwa wakati, mradi umekamilika chini ya kiwango. Wewe kama mwakilishi wa wananchi unahakikisha vipi hao wakandarasi ambao wamepewa tenda ya kutekeleza miradi hii ambayo wananchi wako watakuja kukudai wewe inakamilika kwa wakati, lakini kwa kiwango ambacho kimekusudiwa? Wewe unafanya nini kuhakikisha hilo linafanikiwa?
Kwanza lazima ni kubali na kwamba changamoto hizo zimekuwepo, kwa sababu watu ukisoma ripoti za CAG, mimi ni muumini sana wa kusoma. Kwa hiyo hata tulipopata hizi ripoti za CAG nimekuwa nikipitia vitabu vya CAG na kusoma changamoto zilizopo katika miradi, na moja ya miradi na changamoto ambazo nimezibaini kwenye ripoti ya CAG ni pamoja na wakandarasi kutokamilisha miradi kwa wakati, wakandarasi kukimbia miradi, wakandarasi kushindana wakati wakiwa hapa katikati na wale waliowapa dhamana. Lakini niseme mimi lazima niwapongeze sana madiwani wangu. Madiwani wetu wa jimbo la Busega kwa kweli kwenye eneo hili wamekuwa wakisimama kidete kuhakikisha kwamba miradi inapelekwa kwa wakati. Ukichukulia kwa mfano pale Nyashimo, kata ya Nyashimo, diwani wa pale Miknes Mahela amekuwa akinisumbua hata mimi juu ya mkandarasi kwamba mkandarasi ana shida, hajalipwa pesa, tukimuuliza anasema pesa, hajakamilisha mradi. Na mimi nimekuwa na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunaibana serikali, tunaibana wizara kuhakikisha kwamba inapeleka fedha kwa mkandarasi ili aweze kumalizia, na sasa hivi yuko hatua za mwisho kabisa za kukabidhi mradi. Kwa hiyo ukipata madiwani ambao ni very smart, na mimi niseme jimbo langu la Busega tuna madiwani ambao ni they are very smart, wanafanya kazi kubwa na wapongeza sana madiwani na wamekuwa wakiwabana sana hawa wakandarasi. Na mimi niwaahidi wananchi wetu wa Busega kwamba tutaendelea kuwabana wakandarasi kuhakikisha kwamba miradi yetu inafanyika wakati. Zipo changamoto chache ambazo zinajitokeza. Kwa mfano wakandarasi ambao tunawapata kwa ajili ya barabara. Tulipata wakandarasi hivi karibuni kwa ajili ya kutengeneza barabara. Kwa mfano kule Ruangwe, mkandarasi tulimpa mpaka tarehe 20 kama sikosei mwezi wa 5 kwa amekamilisha mradi. Lakini mpaka sasa mradi uko kwenye asilimia 60 za kukamilika. Sasa tunaendelea kumbana kwa sababu tulivyozungumza naye kwa nini amechelewa, ni kwa sababu ya mvua, kwa sababu alikuwa anajenga daraja, lakini kuna muda mwingine mvua zinanyesha anasitisha, upelekaji wa material nao unakuwa ni mgumu, na sisi kama binadamu tunakubali, na ameomba extension ya mwezi mmoja ili aweze kukamilisha mradi, na sisi tunaliona ni sahihi kwa sababu ya namna ya mvua zilivyoonyesha. Kwa hiyo muda mwingine wakandarasi tunawabana, na panapokuwepo na sababu na sisi tunawasikiliza.
Mnasikiliza. Basi asante sana.
Lakini na serikali tunaendelea kuibana ili ipeleke fedha sehemu husika.
Najua yapo mengi sana ya jimbo la Busega na hatuwezi kuyamaliza hata tukipewa juma zima.
Yeah.
Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa Simon Msonge kwa muda wako, na bila shaka wana Busega mtakuwa mmemsikia mwakilishi wenu, na kama kuna ambacho amewaahidi hapa basi mimi nawaachia, mtamdai yeye. Mimi naitwa Elizabeth Mramba, hadi wakati mwingine.
Asante sana.